Kwa hiyo Mzee Chita, tunahitaji wape maelekezo watu kama msiba ulivyotokea ghafla, mwili utatolewa nje. Nafikiri wape maelezo sasa moja kwa moja, maelekezo watu wote kwa ajili ya kuaga.
Poleni wafiwa. Mimi nafikiri chanzo cha msiba huu marehemu hatuwezi kujua kifo chake kimetokana na nini. Hivyo basi mwili utatolewa hapa nje wa marehemu, ndugu wafiwa pamoja na majirani na wale waliokuja kusaidia matatizo haya. Tutaanza na wakina mama kwa ajili ya kuaga, halafu wakina baba ndio wanafuata kwa ajili ya kuelekea malaloni. Kwa hiyo naomba wale vijana wenye nguvu wachukue mwili.
Siku zote nilikwambia nitakuua. Umeona?
Ba mdogo. Hiyo si sura yangu kabisa ba mdogo.
Nilikwambia siku zote nitakuua. Sasa unaona nilichokufanyia.
Ba mdogo, nimeamini kweli wewe ni mchawi. Hivi ni kweli umeniua?
Ulishakufa tayari, nilikwambia siku zote kiburi chako.
Lakini mbona nawaona watu?
Ulishakufa wewe, ndo huyo hapo tayari, nilishakumaliza.
Kwa hiyo ba mdogo, nataka kuniambia tatizo ni ule msitu na vile viwanja na yale mashamba.
Ulishakufa. Tatizo hilo. Hayo hiyo.
Basi naomba nirudishe katika hali yangu ya kawaida. Unasikia? Ule msitu utakuwa chini yako ba mdogo, na zile mali zote zitakuwa chini yako ba mdogo.
Wewe ulikuwa na kiburi sana.
Na hili gari utachukua ba mdogo.
Ulikuwa na kiburi sana. Sasa nakuhurumia, lakini kwa masharti. Uko tayari?
Niko tayari ba mdogo, sema chochote kile.
Masharti ni haya matatu tu.
Matatu ndio.
Sharti la kwanza, ile misitu yote itakuwa chini ya himaya yangu na sitaki kusikia kesi tena wala vurugu.
Ndio.
Uko tayari?
Na yale mashamba, na yale mashamba.
Yote. Hicho ni cha kwanza.
Haina shida ba mdogo.
Cha pili, wadogo zako wote wanatakiwa waniheshimu mimi. Hakuna kunidharau tena.
Nitashukuru sana ba mdogo kama mtafanya hivyo.
Utakuwa tayari?
Nitakuwa tayari, ila nitarudi katika hali yangu ya kawaida.
Utarudi katika hali yako ya kawaida. Lakini kuna sharti la tatu.
Ndio ba mdogo.
Hili jambo uliloliona usimwambie mtu yeyote yule juu ya hili lililokutokea.
Ndio. Kwa hiyo ina maana hawa watu wote waliopo hapa hakuna anayeniona hata mmoja.
Hakuna anayejua, wote wanaona umeshakufa tayari. Nenda pale, hawakusikii.
Hata kunisikia wanisikie.
Nenda pale na kuhurumia. Toa kale kamtete kale pale, weka pembeni, wewe lala pale, ujifunike, tayari utapona.
Aliyesimama hapa ni mwenyekiti wa kamati ya maafa. Naomba nikaribishe akina mama kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu. Ila kwa yule mwenye roho ngumu, ila asiyeweza akae, anayeweza simame juu kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu.
Mzalamu, mbona unalia unamwangalia babako mdogo?
Baba mdogo huyu ni mtu mbaya sana.
Eh?
Huyu ndo alikuwa ameniua huyu. Huyu wakati nyewe pale mmekaa hapa, sisi tulikuwa tumesimama naye hapo kwenye kona hapo. Ndio alikuwa ameniua huyu. Huyu hapa ndio alikuwa ameniua.
Chukua kafimbo kwenye nyumbani, ugonge mara tatu kwenye mlango, uite shetani, uite Ndaisaba mara tatu, halafu gonge kafimbo pembeni ya mlango, kale kafimbo kangu kengine juu, halafu watatoka nje, utawamwagia unga, watatoka nje.
Wakina nani?
Shetani.
Shetani Ndaisaba, Shetani Ndaisaba, Shetani Ndaisaba, Shetani mdogo wangu, mtendaji Ndaisaba, Shetani mdogo wangu, mtendaji Ndaisaba, mtendaji, pole sana, pole sana mtendaji wangu. Kaka, mdogo wangu, kaka, tumefikaje huku? Stori ndefu sana mdogo wangu Shetani. Kwa jina naitwa Ndolimana Ali maarufu Mzalamu Mweusi, ni msanii. Natokea kijiji cha kata ya Nyansha, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Kabila yangu ni Mua. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote walionifanikishia kutengeneza hii filamu yangu.
Kwenda kwa jina la Kifo cha Mchawi. Napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru baba yetu, diwani wetu Patrick Madaraka Kazuzuru, bila kumsahau Omari mfanyabiashara wa Kitimoto, na pia bila kumsahau Mr. Silive mfanyabiashara pia wa Kitimoto kutuazima gari lake pamoja na nyumba. Nilifurahi sana na ameonyesha ni jinsi gani anavyowapenda wasanii, alivyojitoa tutumie nyumba yake. Shukrani sana kwa upande wake. Shukrani zangu za dhati zimfikie daktari wetu John Mwanuzi. Pia niwashukuru wasanii wangu wote kuacha mambo yao yote, umeona, na kuungana na mimi kutengeneza hii filamu. Napenda kusema asanteni sana. Pia ndugu zangu, tunawakaribisha kujiunga na kundi letu la Nyasha Artist Group. Namba zangu za simu ndio hizo mnaona zinapita mbele ya TV, mbele ya skrini hapo.